Habari za wakati huu mtazamaji wa Simulizi za Mwanaukwa, karibu katika kipindi cha msanii wetu. Utaongozwa na mimi mtangazaji wako Ana Muhema. Tutaangalia wasanii wetu katika mkoa wa Iringa. Leo tutakuwa na msanii maarufu hapa Iringa. Karibu sana, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Watazamaji wanataka kufahamu wewe ni nani, unafanya shughuli gani katika kipindi hichi. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Shaban Mwinyi Kayoka. Ni msanii ambaye nafanya shughuli ya sanaa za maonyesho, lakini hususan sanaa ya filamu. Kwa hiyo ndio fani ambazo nafanya nikiwa ni mtayarishaji, lakini pia na direct au kwa maana naongoza filamu, lakini pia ni mtunzi. Kwa hiyo ni moja kati ya sanaa ambazo ninafanya.
Tunaomba utupe kidogo historia yako uliopitia katika sanaa, mafanikio uliyopata. Mtazamaji naye anatamani kujua.
Mimi binafsi kwa kifupi ni kwamba nimeanza sanaa muda mrefu, takriban miaka 25 na zaidi pengine iliyopita. Watu wengi pengine hata wewe mtangazaji pengine hukuwa umezaliwa. Kwa
Ni kweli, ni kweli.
hiyo nilianza sanaa muda huo, muda mrefu uliopita, na nimekuwa nikifanya sanaa mbalimbali. Kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya sanaa za ngoma za asili na vitu kama hivi, lakini baadaye nikaona hebu sanaa nyingine hizi hebu ngoja niziache. Kwa hiyo nimebaki na sanaa ya filamu ambayo nimekuwa mwandishi, kwa maana mwandishi wa filamu, lakini pia fani nyingine ninayofanya ni kwamba naongoza filamu, pia natayarisha filamu, lakini pia sijaacha michezo ya jukwaani, maigizo yale ya jukwaani yale, kama zile akina Ngoswe na nini vitu kama ile bado ninakuwa naendelea nayo.
Ni changamoto gani ambazo umezipitia hata mtazamaji anatamani kujua, na umepata faida gani katika sanaa yako?
Okay. Changamoto nimepitia nyingi kiukweli. Changamoto hazikosekani, pia mafanikio nimepata. Lakini nikianza na mafanikio ni kwamba nimeweza kujenga nyumba. Nimeweza kujenga nyumba ambayo ipo na nimenunua bodaboda kupitia sanaa. Lakini bado napambana, natamani na mimi siku moja ninunue gari, lakini pia nyumba ya kueleweka. Japokuwa ile nilikuwa nayo ndio hivyo hivyo, lakini nasema alhamdulillah. Lakini hiyo ni faida. Lakini pia changamoto ambazo ninazo ambayo nimepitia kwenye sanaa ni kwamba kuna baadhi ya nyakati kazi zangu ambazo nilikuwa nimefanya zilikuwa zinaharibika. Unajua kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia labda main div hizi kwa ajili ya kurekodia filamu, lakini ilikuwa inafika mahali main div zinaharibika. Wale niliokuwa nimefanya nao kazi kipindi hicho wanajua kile ambacho kilikuwa kimetokea.
Tunapenda umwambie mtazamaji ni kitu gani ambacho umekipitia wakati au kitu gani ambacho hauwezi kusahau katika sanaa yako muda wote uliofanya sanaa mpaka sasa. Kitu gani huwezi kukisahau?
Kikubwa ambacho siwezi kukisahau kwenye sanaa, nimepitia mengi, lakini moja kati ya vitu ambavyo navikumbuka vizuri ni pale miaka ya 99, 2000. Kuna sehemu moja kwa hapa Iringa nilikuwa natoka Mshindo na kwenda maeneo ya Kihesa Mwachanga zaidi ya miezi 4 au 5 kila siku, yani Jumatatu mpaka Jumatatu, yani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, mfululizo miezi 4 bila kupumzika.
Matano, bila kupumzika.
Wana tunaenda kufanya mazoezi, tunafanya mazoezi, hamna kitu, na mimi nina familia, kwa hiyo kurudi nyumbani mke wangu anakuwa anashindwa kunielewa kwamba mbona unafanya kazi hii haikulipi, namwambia vumilia. Yale masiku yalikuwa magumu sana kwangu kwa sababu ilikuwa kila siku siwezi kuwa na nauli. Kwa hiyo nilikuwa natembea ya mguu kutoka Mshindo mpaka Kihesa kila siku kwa ajili ya kwenda kujifunza sanaa na kuongeza kitu kipya. Hilo ndio jambo ambalo siwezi kulisahau kiukweli.
Mtazamaji anatamani kujua ni msanii gani anayekuvutia zaidi katika tasnia ya filamu.
Filamu mimi sijui niseme labda kwa sababu wa zamani navutiwa na wale wasanii wa zamani, lakini ambaye alinifanya mimi nikaingia kwenye filamu Mzee Jangala. Mzee Jangala ndio ni ambaye nilimpenda nikaingia kwenye filamu. Hakuwa kipindi hicho kwenye filamu, alikuwa anafanya maigizo yale ya jukwaa ya redioni. Maigizo ya redioni yalinivutia sana, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe napenda sana maigizo ya redioni, japokuwa tu bahati mbaya sijapata fursa ya kuyafanya hivyo kikamilifu, lakini Mzee Jangala alinivutia na mpaka sasa anaendelea kunivutia. Anafanya filamu pia sasa hivi Mzee Jangala. Kwa hiyo pia alinivutia sana. Kwa hiyo ni msanii ambaye kiukweli Ananivutia, ni mtu mzima lakini ni msanii ambaye mimi binafsi nikimwona anaigiza nakumbuka yeye ndo alinitamanisha kuingia huko. Kwa hiyo bado ni msanii wangu mahiri kuliko wote.
Aha, mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa anatamani kujua ungepata nafasi ya kukutana na msanii ufanye naye kazi, msanii mwanaume nani ungependekeza?
Kwanza Mzee Jangala. Mzee Jangala kwanza kabla ya wengine. Yaani namtamani sana na sio Mzee Jangala peke yake, wako wengine wengine, lakini kwanza Mzee Jangala.
Nampenda sana Mzee Jangala.
Hii nchi imejaliwa kuwa na wasanii wengi ambao wana vipaji tofauti tofauti na vikubwa vikubwa vya filamu na fani zingine, lakini kiukweli Mzee Jangala ningempata ningeshukuru sana.
Na msanii wa kike unatamani kufanya naye, ungepata nafasi ufanye naye kazi, ni msanii gani?
Okay. Mimi kwa hapa Iringa kuna wasanii wangu kusema kweli ambao mimi binafsi nikiwatazama nasema ndio. Huyu anajua. Na moja kati ya wasanii hao sioni aibu kuwataja, na sio kwamba anawadhalilisha wengine, isipokuwa hawa nimewahi kufanya nao kazi kwa ukaribu, kwa hiyo nawafahamu vizuri. Wa kwanza kabisa anaitwa Blandina. Huyu Blandina huyu yuko maeneo ya Ilula pale. Huwa anasema ukweli katika wasanii ambao kwangu mimi favorite Blandina kwenye filamu hatari. Lakini sio Blandina peke yake, yuko mwingine anaitwa Grandina, wanamfanana majina. Huyu ni huyu mwingine, ya huyu mwingine anaitwa Grandina Richard.
Majina yao kidogo, herufi za mwanzoni zimepishana.
Kwa kweli, yani kwa kweli ni sina cha kusema kuhusiana na Grandina. Ni mzuri sana kwenye filamu, maigizo ya jukwani. Blandina sijamuona jukwani, lakini Grandina na Blandina kwa kweli wako vizuri, na Blandina ana ziada ya kuwa Blandina Richard ana ziada ya kuwa jukwani pia. Lakini msanii wa tatu ambaye kiukweli huwa napenda kufanya naye kazi nikilala nikiamka anaitwa Anna Muhema. Huyu hapa ananihoji sasa hivi. Wewe. Kwa kweli huwa na sisemi kwa sababu tuko pamoja, lakini ukweli ni kwamba ni msanii ambaye unanivutia, na bahati nzuri sema umeongeza kitu kingine, umekuwa mtangazaji wa kipindi cha sanaa na msanii, basi tuongezee hivyo.
Asante, nashukuru.
Lakini na appreciate kazi ambazo unafanya na kupenda sana ukikaa kwenye sehemu unaitendea haki hivyo. Kwa Iringa hivyo. Lakini kwa nje ya Iringa kuna dada mmoja anaitwa Mona Lisa Ivory Shell. Yule angekuwepo Iringa hapa kiukweli na yeye pia na appreciate anachofanya. Huwa anatamani, wengi wanafanya vizuri, wako wengine wa sasa hivi wazuri, lakini mimi huwa mapenzi yangu siku moja Ivory najua ananitazama siku moja au atanitazama, ajue mimi natamani kufanya kazi na yeye.
Wengi.
Iwe kazi yake iwe kazi yangu, niko tayari kufanya kazi yake.
Iringa kuna wasanii wazuri sana.
Iringa wapo kibao, wapo kibao Iringa.
Kitu gani kinakwamisha sanaa za mkoa wa Iringa? Wewe kama msanii tunaomba utusaidie kutuelekeza.
Sawa. Viko vitu vingi. Tuseme sanaa, vikwazo vya sanaa vinafanana takriban nchi nzima. Hivyo basi vinaweza ikawa vinafanana, lakini kwa hapa kwetu naona kuna tatizo moja, ni kwamba wasanii hawapendani kiukweli. Hawapendani, na hilo binafsi linaniumiza kwamba kwa nini hawapendani, na kutokupendana kwao kunasababisha mambo yasiende. Unajua kidole kimoja hakivunji chawa.
Hakivunji cha
Sasa kama watu hawampendani, maana yake hamwezi kushirikiana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna maneno maneno. Yaani kwa maana kwamba mimi niko kikundi A na kwenda kikundi B, baadaye niende kufanya sanaa tu, naanza kuwasema vibaya kikundi A.
B.
Kwa hiyo nawachafua kikundi A kwenye kikundi B. Wale wataniona pengine mzuri, lakini tayari nimeshatengeneza uhasama na kundi hili. Kwa hiyo ile inasababisha watu wa namna hiyo wako wengi sana, na wafahamu kwa majina, sio vizuri kudhalilishana, lakini wapo watu wasanii wenye tabia hizo. Hiyo ni tabia mbaya ambayo inachangia pia. Lakini la tatu, yako mengi, lakini la tatu kwa sasa hivi pia niseme pia uvumilivu hawana wasanii wengi wa Iringa, hawapendi kuvumilia kwamba leo tupambane kwanza, kesho tutakuja kufanikiwa. Hicho ndo ambacho naona kuna mapungufu.
Shabani, tunatamani kujua wito wako kwa jamii. Unaiambia nini jamii?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba wafahamu sanaa ina nguvu kubwa sana ya kupeleka maendeleo mbele, na ndo kuna miradi ya sanaa za kwa maendeleo ipo. Kwa hiyo sanaa ina nguvu kubwa sana ya kupeleka maendeleo mbele, hivyo basi ikitumika vizuri itatusaidia. Nina mfano mmoja, leo hii atokee labda kiongozi wa serikali anataka kuhutubia sehemu fulani, Utaona wasanii wanaitwa waburudishi. Wanapoitwa wasanii, watu wote utakuta wamesogea pale kutazama.
Kuwatazama wasanii.
Lakini wasanii wakimaliza tukiondoka, watu utaona wanarudi nyuma. Sasa serikali au jamii itumie sanaa kwa ajili ya kufikisha ujumbe, kwa sababu watu wanavutika zaidi na sanaa kulikoni hotuba za viongozi. Sisemi kwa ubaya, lakini ndivyo ilivyo. Wewe nenda sehemu yoyote, kiongozi kabla hajahutubia huwa wanaletwa wasanii. Wasanii wanasogeza watu. Wakishasogeza watu, kiongozi anakuja kuhutubia, matokeo yake sasa unakuta watu wanaondoka, wanabaki wachache tu ambao wako pale. Na
Tunashukuru. Karibu tena katika kipindi chetu cha msanii wetu.
asante sana. Nashukuru sana, asante sana.
Mtazamaji, mwisho wa kipindi hichi ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Ungetamani wiki lijalo tuwe na msanii gani? Usisahau kutuandikia kupitia namba zinazopita hapo chini. Ni mimi mtangazaji wako Ana Muhema. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ya Simulizi za Mwanaupwa. Bye.